Panelist mliokuwepo hapa naongea, hasa wasanii, wakati Madii unapoongea na kusisitiza umuhimu wa kusoma ili ufanikiwe hata kwenye sanaa, ule ujumbe unakuwa na power kubwa kuliko mimi hapa waziri nikisisitiza umuhimu wa elimu. Kwa yote ambayo mlikuwa mnafanya kwenye tamasha hili, mifano aliyotoa Mheshimiwa Aweso, kwa kweli nashukuru sana nimepata fursa na niseme ukweli, nimekuja kama mgeni wa heshima, lakini nimekuja kujifunza. Nimejifunza jinsi mbunge mwenzangu anavyoweza kuleta mabadiliko kwa kutumia siasa. Ndugu yangu Aweso, hongera sana. Nimekusikia unavyoongea kwa hisia kali, yale ambayo ulikuwa unayaona hapa na jinsi ulivyotaka kuleta mabadiliko, na umeleta mabadiliko katika elimu hapa Pangani. Hongera sana ndugu yangu Aweso, hongera sana DC ambaye sasa ushafungwa kamba, huwezi kuondoka tena hapo. Na kwa hilo vile vile ndugu yangu Aweso, hongera sana, uko vizuri. Nimesikiliza wimbo mliotunga Mheshimiwa Aweso, nimekuona ukiwa kwenye msuli unaendesha baiskeli. Tumegundua DC sio kwamba ni mshairi tu, ni mwimbaji mzuri. Kama timu, kwa kweli mnayofanya hapa ni ya kujivunia. Mimi binafsi kama Adolf, kwa kweli na mengi ya kujifunza kwako, na kama waziri nitapenda kuhimiza tuwe tunajifunza kwa mambo kama haya. Tunalo la kujifunza kutoka Pangani kwamba niache nisome, taifa linatutegemea. Pangani na wategemea Wanapangani, lakini kwa watoto wetu wote tuache wasome, taifa linawategemea. Na Mheshimiwa Aweso, kwa misemo sikuwezi, ndio maana unatamani niseme kabla yako, lakini mmoja nimeupenda sana. Pangani si pangoni, Pangani inapaa angani. Kwa kweli nakupongeza sana, lakini niongeze kidogo kuhusu ninavyofahamu Mheshimiwa Aweso. Mimi sijui kama kuna wilaya ambayo hujawahi kuitembelea hapa nchini. Kwa hakika nyie wote mnaona, mnamuona, na tukiwepo anakumbuka miradi ya maji nchi nzima imekaa hapa kichwani, kuanzia Shinyanga, Mtwara, Kilimanjaro, Katavi na kadhalika. Mheshimiwa Aweso, unafanya makubwa jimboni na kitaifa, unafanya makubwa kweli kweli, na nakuhakikishia, japokuwa mimi ni waziri, lakini najichanganya na watu wananiambia hivi, unafahamiana vizuri na Aweso? Nasema naam, na mimi natangaza wewe rafiki yangu sana, najivuna kwamba mimi na wewe ni rafiki yangu. Wanasema yule kijana ni mchapakazi kweli kweli. Kwa kweli Watanzania wanaona na wanaheshimu kazi yako, na mimi kama raia wa Tanzania na mbunge namshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kutupatia waziri wa maji mchapakazi kama wewe, kwa sababu kwa kweli maji ni changamoto ambayo lazima tuimalize, na tunajua kwa Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan hata alivyokuwa makamu wa rais, swala la maji lilikuwa ni kipaumbele kikubwa kwake. Alianzisha kampeni ya kumtua mama ndoo kichwani, na alivyokuwa rais, alivyohutubia bungeni, mahali pekee, na alitumia maneno yake, alisema kwenye miradi ya maji atakayemzingua atamzingua yeye, kwamba amekuamini wewe kushika wizara ambayo imekaa moyoni mwake kufanya makubwa kwa Tanzania. Kwa kweli Mheshimiwa Rais lazima ameonyesha dalili ya kuwa na imani kubwa sana kwako. Tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu uendelee kutumikia hivyo hivyo, ulisaidie taifa letu lisonge mbele, tumalize changamoto ya maji. Mheshimiwa Aweso, hongera sana. Aweso oye! Na nyie Wanapangani, sisi wabunge tunapambana huko, wajumbe tunapambana kuhakikisha kwamba tupo baada ya 25 tupo.
Mimi naamini kwa Aweso 2025 yupo, au sio jamani? Au sio jamani? Imeenda hiyo. Siku hizo waswahili wanasema imeenda au vipi? Kwa hiyo ndugu yangu Aweso, unachofanya hapa napo unatusaidia kwenye sekta ya elimu. Unafanya vizuri kwenye maji, sasa unasaidia na sekta ya elimu. Kwa hiyo unanisaidia na mimi kwenye jukumu hili kubwa ambalo Mheshimiwa Rais amenikabidhi. Kwenye hilo nakupa asante sana kwa kazi niliyoiona. Na narudia, nimejifunza. Hata Rombo nitaenda kuchungulia tutafanya nini. Na nitawaambia na wabunge wenzangu, inawezekana. Twende tukajifunze Pangani, tulibadilishe nchi yetu, tusiache mtoto yoyote aache kwenda shule, na ni msimamo wa rais wetu. Kwa rais wetu hata mabinti hatutaki wapate mimba wakati wanasoma. Kabisa kabisa. Hatutaki. Hatutaki. Lakini ikishatokea, rais wetu anasema huwezi kumwacha mtoto ukamharibia na maisha, arudi shuleni asome. Kwa hiyo mnachofanya Pangani kwa kweli ni ajenda ya rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwamba muache mtoto asome, taifa linamtegemea. Elimu wanasema ni ufunguo wa maisha. Kwa hiyo ukimnyima mtu elimu unamnyima maisha. Wengi hapa tumezungumzia elimu zaidi kwa manufaa ya mtu aliyesoma, na hilo ni muhimu sana. Na mara nyingi ukijifunza, ukimwona mtu amesoma kama mlivyofanya hapa Mheshimiwa DC, kuleta kina Masomaso, kuleta yule mchezaji wa Simba Mwanahamisi, sijui yuko wapi, na alivyo na akili kachagua kuchezea Simba, kuleta watu kama wale. Mwenyekiti utanisamehe, nilikuwa na msifu tu Mwanahamisi kwa sababu ni mchezaji mzuri. Kunakuwa ni role model ya kufanya watoto na wenyewe wapende kusoma. Kwa hiyo mafanikio ya waliosoma ni chachu kwa wengine kujua kwamba kusoma kunakusaidia kubadilisha maisha yako wewe na familia yako. Lakini napenda kusisitiza, kusoma kutabadilisha taifa letu lisonge mbele. Tunahitaji madaktari wazuri zaidi, wengi wapunguze vifo, watufanye tuwe na afya bora. Tunahitaji walimu wengi wazuri watoe elimu bora ili tusonge mbele. Mheshimiwa Aweso, unahitaji mainjinia wengi wa maji wakusaidie katika kazi yako kubwa unayofanya kuhakikisha kwamba tunapata maji mengi. Tunahitaji wahandisi wengi wazuri, tuwaone wakijenga barabara zetu sisi wenyewe. Tunahitaji wasomi waweze kujenga viwanda hapa nchini. Kwa hiyo kusoma, kuwa na wasomi ni mtaji. Ndio maana rais wetu Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan alikuwa mwenyeji wa mkutano wa wakuu wa nchi za Afrika, ambao kwa kweli ulikuwa ni mkutano wa kutizama rasilimali watu kama mtaji wa uzalishaji.